Tunda la embe lina umaarufu sana hasa kutokana na uwezo wake wa kustahimili kiangazi. Kila msimu wakulima wa maembe hukadiria hasara kubwa kutokana na ukosefu wa soko. Hata hivyo, wakulima sasa wanajihamasisha na mbinu kadhaa za kuongeza thamani kwa maembe yao ili wanufaike zaidi. Haya yote ni kwenye Kilimo Biashara.
Katika kituo hiki kilichoko katika chuo kikuu cha Nairobi eneo la Kabete, shughuli ya kuongeza thamani kwa maembe inaendelea. Alois Mbogo ambaye ni mkulima wa maembe kutoka Embu anahudhuria warsha hii kujifunza mengi kuhusu kuongeza thamani.
Maembe tumelima kwa miaka tuseme kama 25 30 hivi, lakini kwa muda huo wote soko haijakuwa mzuri, kwa sababu wale wanunuzi wanakuja wanatununia kutoka shilingi 1 kuenda 4, 5.
Alois amenufaika na mradi wa Yieldwise unaoendeshwa na wakfu wa Rockefeller unaopania kupunguza hasara inayokadiriwa na wakulima wadogo Afrika baada ya mavuno.
Ukiona ile maembe inapotea ni mingi sana, kama more than 40% ya maembe huwa inapotea wakati wakulima wanavuna hiyo maembe.
Alois na wenzake wanahamasishwa kuhusu bidhaa 8 ambazo wakulima wa maembe wanapaswa kujua. Ya kwanza ni rojorojo la embe ambayo hutumika pakubwa kwa utengenezaji wa sharubati.
Pulp, kutoka kwa pulp unaweza kufanya juice ya ready to drink aina nyingi.
Wakulima wataweza kutengeneza siagi ya maembe inayotumika kupaka kwa mikate. Kadhalika, maembe yaliyosagwa huchanganywa na maziwa ya gururu maarufu yogurt kutengeneza mchanganyiko mtamu wa maziwa gururu ya maembe.
Ukiuza maembe fresh, profit ni kama 18,000 hivi, tani moja ya maembe kama umeuza kutoka kwa group. Lakini ukitengeneza juice kutoka kwa hiyo maembe utatengeneza, tumefanya hiyo analysis tukapata unaweza uza kama unaweza pata profit kama ya 70,000. Hiyo ni juice.
Wakulima vilevile huongeza thamani kwa kuunda mvinyo kutoka kwa maembe.
Ukifanya wine out of hiyo maembe ya kilo 1000 utapata maybe faida ya 500,000.
Mbali na hayo, thamani ya maembe pia huongezwa kwa kuyakausha na kutengeneza poda maalum. Aidha, poda hii huchanganywa na unga mwingine kuongeza madini. Maembe kadhalika hukaushwa na kutengeneza vibanzi maarufu kama chips. Kimsingi, mradi huu umewezesha wakulima kama Alois kudhibiti bei ya mazao yao, kwani utengenezaji wa bidhaa hizi huongeza thamani na vilevile muda wa kudumu. Wakulima hata hivyo wamehimizwa kujipanga katika makundi ili kunufaika na miradi kama hii. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.